Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, karibuni tena Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kutengeneza coconut bonbons. Katika kibakuli nimeweka dark chocolate, unaweza ukatumia white chocolate. Kisha utafuatia kuweka maji ya moto kwa ajili ya kuyeyushia. Utaweka pembeni. Katika bakuli la kiasi utaweka nazi kavu kama hivyo ambavyo naonyesha. Halafu utafuatia kuweka maziwa mazito ama condensed milk. Utachanganya vizuri changanyike, kisha utaweka pembeni. Vile vile kama ni mgeni katika chaneli hii, na kusihi usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Baada ya hapo utachukua molds zako, hizo ni silicone molds na zinapatikana mtandaoni. Unaweza ukaweka oda ama unaweza ukanunua katika maduka ambayo wanauza vifaa vya keki, vinakuwa havikosekani. Na pia hizo molds zipo kubwa kama hizo ambazo niko nazo, na pia zipo ndogo zake. Unaweza ukatengenezea shape mbalimbali. Utapakaza vizuri chokoleti hiyo. Chokoleti baada ya kuiyeyusha, si kuiwekea mafuta, iko kama ilivyo. Ukishamaliza hapo, utachukua mchanganyiko wa nazi pamoja na maziwa mazito, utaweka kama hivyo. Unaweza ukatumia kijiko, lakini mimi nimetumia hiyo spatula, na sikuiacha chokoleti mpaka ikakauka, nimewekea tu kama hivyo, na utafanya hivyo mpaka utakapomaliza. Kisha utaenda kuweka kwenye freezer kwa muda wa masaa 8 mpaka zigande. Inategemea pia na nguvu ya freezer lako, unaweza kuweka zaidi ya masaa 8 pia inakuwa ni sawa. Na baada ya masaa 8 zimeganda, kwa hiyo utatoa taratibu kama hivyo ambavyo video inajieleza ama inaonekana hapo katika video. Muonekano wako utakuwa kama hivyo. Na mpaka kufikia hapo na kuwa nimemaliza kutengeneza coconut bonbons. Mpaka wakati mwingine, bye.